EATV ilifika nyumbani kwa marehemu na kuweza kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki wa marehemu alofika msibani hapo.
Kwa hakika tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar Dr. Mohammed Seif Khatibu. Ni mtu ambaye amelisaidia sana Baraza la Kiswahili la Zanzibar katika mikakati yake na maendeleo ya baraza hili pamoja na masuala kadhaa ya Kiswahili. Katika miaka hivi karibuni Baraza la Kiswahili la Zanzibar limekuwa likifanya makongamano ya kimataifa, kongamano ambalo limeanzishwa kwa wakati wake alipokuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar, na tayari tuna ushirikiano mkubwa wa watu wanaohamasisha, wanaoendeleza na wakuzaji wa Kiswahili duniani kote kupitia makongamano haya.
Katika kulitumikia Baraza la Kiswahili, marehemu aliandika vitabu tofauti ambavyo vinaendelea kutumika.
Marehemu ameandika vitabu vingi vikiwemo vitabu viwili ambavyo vinafanyiwa mitihani ya kidato cha 4 na cha 6. Kuna kitabu kinaitwa Kimbunga, kuna kitabu kinaitwa Sakatonge.
Kufuatia taaluma ya habari aliyokuwa nayo marehemu Mohammed Seif Khatibu, marehemu alikuwa anamiliki kampuni ya Zenj Media Corporation yenye kumiliki Zenj FM Radio pamoja na Zenj TV.
Aliamini kila kitu katika industry yetu ya media kinawezekana. Kinachoshindikana tu ni kwamba utakuwa umepungukiwa mawazo, ukija kushare na wenzako basi kile kitu kinawezekana. Kwa hiyo alikuwa hapendi kushindwa au haiwezekani, haiwezekani. Hicho kitu alikuwa hataki kusikia na mpaka mwisho wake, mpaka siku mbili za mwisho tunafanya kazi, asema hichi kinawezekana, hichi kinawezekana, tusikubali kushindwa.
Marehemu Mohammed Seif Khatibu aliwahi kushika nyadhifa tofauti za serikali pamoja na chama.
Ambao alikuwa mmoja vijana, mmoja katika umoja vijana, amekuwa chamani, kutoka chamani ameingia katika ubunge, wizara mbalimbali kakaa.
Harakati za mazishi zinafanyika nyumbani kwake Mpendae, mkoa Mjini Magharibi, na maiti itaswaliwa katika msikiti wa Othman Maalim Mchina Mwanzo, na marehemu atazikwa kijijini kwao Umbuji, mkoa wa Kusini Unguja kesho Jumanne asubuhi. Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.